Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Naam, mkali wa Bongo Flava Rajab Abdul almaarufu kama Harmonize, ni kwamba Harmonize amesema kwamba ni kweli msanii anatakiwa kukubali kupambanishwa katika level tofauti tofauti, lakini level zake kwa sasa ni mastaa wakubwa kama vile Burna Boy wa Nigeria na wengine. Harmonize ambaye kwa sasa hivi anafanya vyema kupitia lebo yake ya muziki ambayo inakwenda kwa jina la Konde Music Worldwide, alisema ushindani wa wasanii unamweka kwenye level nyingine ya maslahi, lakini linapokuja suala kama hilo inabidi kuangalia wasanii wa kupambanishwa nao. Harmonize alisikika akisema kwamba nafurahi sana kupambanishwa, lakini naangalia na wasanii wenyewe. Ningependa kupambanishwa na wasanii kutoka Nigeria, Ghana na wakiwemo wakina Burna Boy. Nadhani huu ni wakati wa kubadilisha mitazamo ya watu, tushindanishwe na wasanii wa nje na sio wa ndani. Alisema hivyo Harmonize kipindi anafanya mahojiano na moja kati ya vyombo vya habari nchini Tanzania, Dar es Salaam, alivyokwenda kwa ajili ya kwenda kuintroduce ngoma ambayo amefanya na msanii wake ambaye yuko chini ya lebo yake ya Konde Music Worldwide ambaye anakwenda kwa jina la Ibra. Hiyo walikwenda kutambulisha ngoma inakwenda kwa jina la One Night Stand. Lakini pia vile vile hata hivyo mkali huyo wa ngoma ya Bedroom amefurahishwa sana na ushindani wa wasanii wa hapa ndani ya Tanzania na kudai kwamba unaleta hamasa na wasanii kujituma zaidi tofauti na walipokuwa, kitu ambacho ni kizuri kwa maendeleo ya mziki wao. Hicho ndio kitu ambacho Harmonize amefunguka, amesema kwamba sawa, issue nzima ya kushindanishwa, yani wasanii kushindanishwa hapa Tanzania ni kitu kizuri na kinaleta chachu na hamasa katika mziki na unasababisha mziki wa Bongo Flava kukua zaidi. Lakini kwa upande wake yeye amesema kwamba ni vyema sana na angependa kama akiacha kushindanishwa na wasanii wa ndani ya Tanzania na kuanza kushindanishwa na wasanii ambao wako nje ya Tanzania. Anaona kwamba hivyo ndivyo itasaidia tasnia ya game ya Bongo Flava kusogea mbali zaidi. Na ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section na kwamba unazungumziaje suala hilo ambalo amezungumza Harmonize, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao. Mimi naitwa Pablo Montana, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @pablo_montana. That's it, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia hakikisha una like, una share na kucomment. That's it, your boy is out. Yeah.